Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Palipo na wawili, pana Mungu ndani yake. Sasa watu wa Mungu popote pale mlipo, German, Saudi Arabia, Tanzania, Kenya, Uganda, Congo, Australia, Switzerland, all over the world. Nataka kuzungumza na watu wa New Life member. Nataka kuzungumza na watu wa New Life. Nataka kuzungumza na watu wa Pastor Ezekiel Odero. Nataka kuzungumza na mfuasi wa New Life. Nataka kuzungumza na mfuasi wa Higher Altar ya Mavueni, Higher Altar ya New Life courtesy of Pastor Ezekiel Odero. Sasa wote kwa pamoja, watu wa Mungu, nataka kuwaleta hapa hivi. Kuna jambo ambalo ni la msingi sana, kuna jambo ambalo lazima tulizungumze. Kwanza kabisa, kabla hatujaendelea sana, nataka kwanza utazame hii video hapa. Nataka kwanza uitazame vizuri kwa umakini, uniambie umegundua nini, alafu narejea in the next 1 minute. Let's go.
Sasa tunamwombea baba yetu Pastor Ezekiel pamoja na Pastor Sara. Mungu awape afya njema, awape ulinzi zaidi katika kazi aliyowaitia, awaongezee neema zaidi na zaidi. Na tunaiombea New Life Family popote ilipo ulimwenguni kote. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunamwombea mtumishi wako Pastor Ezekiel baba yetu na Pastor Sara. Tunaomba afya njema, tunaomba ulinzi, wape nguvu wafanye hii kazi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaomba neema yako izidi kutamalaki na izidi kutawala kwenye maisha yao. Tunaombea na New Life Family kwa ujumla, mapigo yasiwepo kwao. Bwana Yesu, tunaomba ulinzi. Bwana Yesu, tunaomba ustawi. Bwana Yesu, kwenye maisha yao ya kiroho, wewe ndio kiongozi, wewe ndio mtetezi katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndio mfariji kwao, wewe ndio unayeweza kuwapa nguvu.
Safi, which is okay, which is fine. Mabwana, sasa mtu wa Mungu, imagine hao ni Watanzania, hao ni all the way from Tanzania, kama vile unavyoweza kuwaona hapo, wameweza kujikusanya, sijui wametoka Arusha, sijui wametoka Manyara, sijui wametoka Dar es Salaam, sijui wametoka Morogoro, sijui wametoka Dodoma, wote wamejikusanya kwa gari moja, wakaamua kuja Mavueni, kuja kwa baba yao wa kiroho, kuja kwa mchungaji wao, kuja kwa pasta wao. Can you imagine, mtu wa Mungu? Hapo kwanza unapata picha gani? Kuna picha mbili hapo tofauti. Kwanza ya kwanza kabisa, wanaamini kwamba Pastor Ezekiel Odero mambo ambayo anayafanya ni mambo ya ukweli. Kwa hivyo hapo mpaka hapo kwanza wameshawadhihirishia kwanza wale ambao wanazungumzaga vibaya kuhusiana na Pastor Ezekiel na mambo mengine mengine kama haya, ama hata sio Pastor Ezekiel tu, wale ambao wanazungumzia mabishop kwa ubaya. Kwanza hapo tu wamewadhihirishia kwamba bwana huyu mtu, this guy is a man of God. That is number one. Number two, wameweza kuonyesha upendo wa hali ya juu, wameweza kuonyesha upendo wa hali ya juu kwa Pastor Ezekiel Odero kwamba pamoja na kwamba hapa Kenya watu wako wa Kenya labda hawakupi ile support ambayo inahitajika, ama hawakupendi, ama wanakuongelea kwa mabaya, sisi Tanzania we can accept you, we can accept you, even give you hata uraia kwa upande huu kama uko willing, kama unataka, kwa sababu huo ni upendo wa hali ya juu. Nimekwambia wamekuja pale kwa engo mbili. Mtu wa Mungu, hii hapa inafaa uelewe sana, na hii mtu wa Mungu, ukitaka tuelewane vizuri, lazima umuombe Roho Mtakatifu akushukie. Yaani lazima umuombe Holy Spirit kwanza ishuke, utazame video ndio utanielewa. Yaani lazima uangalie na jicho la kiroho, mtu wa Mungu. Ukiangalia tu juu juu hivi, mwisho wa siku utaishia tu na matusi, utaishia tu kuongea vibaya, utaishia tu kusema sijui tunamsifia Pastor Ezekiel, utaishia tu kusema sijui nini. Mimi naiangalia kwa maslahi mapana ya nchi yetu ya Kenya. Hili swala mimi naliangalia kwa maslahi mapana. Alafu pia vile vile, kabla sijasahau, ni kwamba kuna uwezekano Pastor Ezekiel Odero akahama Kenya, either Akahamia hata Tanzania, you never know. Akahamia hata wapi? Akahamia hata kwenye hizo nchi ambazo zinampea yani attention nzuri, akahamia kwenye zile nchi ambazo at least wana deserve. Unaona, kwa sababu kama Kenya mwisho nyinyi ni matusi tu, labda kama ni hamsapoti, mwisho siku lazima atafute ile fortune ambayo mahali kwenye nchi ambayo inaweza ikampa heshima. Na siku zote hata Biblia imeandika kwamba, na hata Waswahili na wahenga sana wameandika kwamba nabii hakubaliki kwao. Si kama tunaelewana kwamba nabii hakubaliki kwao. Nabii lazima atoke nje ndio akubalike. Sasa hichi ndicho tunachokiona. Angalia hao ni Watanzania. Imagine mi hata nikijaribu kuvuta picha, I don't understand this shit well. I don't understand this shit well. Unaona, mtu mmetoka na magari yenu kwenu kwenye nchi yenu, mmeamua all the way mpaka Kenya kwa mchungaji wenu. Huo ni upendo wa namna gani? Huo ni upendo wa jinsia gani? Kweli Tanzania ni home, Tanzania ni nyumbani. Watu wa Mungu, especially New Life member na all Christianity and Muslim who believe there is God in heaven. Tanzania ni home. Sasa mtu wa Mungu, mimi sitaki tuchoshane sana, sitaki nikuchoshe sana, sitaki nikuongeleshe sana mpaka uboeke. Hapana, mimi nikukufikishia tu ujumbe kama nilivyokufikishia hivyo. Nataka hapo chini ya comment hapo uandike umejifunza nini kuhusiana na huo ujio wa Watanzania, hayo maandamano ya Watanzania mpaka Mavueni, umejifunza nini wewe binafsi? Tuandikie chini ya comment hapo, na ikumbukwe kwamba sauti ya wengi ni sauti ya Mungu, yaani sauti ya wengi. Palipo na sauti za wengi kuna sauti ya Mungu katikati. That's why hata kanisani tupo wengi, lakini kuna mchungaji ambaye ni sauti ya Mungu, na lazima tunamsikiza na tunaobey na tunafollow na tunabarikiwa, watu wa Mungu. Sawa, live from Kilifi County 003, au sio? If kama una any question, kama una any suggestion, kama kuna kitu ambacho unataka tubadilishe ama tusifanye ama tukifanye, utatuambia tu chini ya comment. Feel free, chochote utakachokisema as long as kina impact, kinamgusa mtu ama kinatugusa sisi wenyewe binafsi, sisi huwa tunajibu. Hatu ignore mtu, we don't want to ignore anybody. Kila mchango wa mtu unaheshimika, kila anachochangia mtu kinaheshimika. Asante sana. Sauti ya Wengi ni sauti ya Mungu, live from Kilifi County 003. I'm out and God bless you, mtu wa Mungu. Na kuombea Mungu akupe tamanio la maisha yako, na kuombea Mungu situation yote ambayo unaipitia, Mungu akukumbuke. Mungu ashuke mwenyewe, Mungu ashuke mwenyewe, asitumane. Bye for now, mtu wa Mungu. God bless you. Bye for now, mtu wa Mungu. Shalom until next time. Bye.